Kamati ya Ardhi, Mazingira na Rasilimali za Taifa ya Seneti imeitaka Wizara ya Ardhi kuweka kipaumbele changamoto wanazozipitia maskwota wa kaunti ya Mombasa na Pwani kwa ujumla. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa kamati hiyo na seneta wa Mombasa Mohamed Faki amesema kuna haja ya ufumbuzi endelevu ambao utawapa wakazi makazi salama na kuboresha hali ya maisha yao kwa njia inayostahili. Haya yanajiri baada ya wakazi wengi eneo hilo kuhangaishwa na vitishio vya kuhamishwa katika makazi yao. Aidha, Faki aliongezea kwamba sheria mwafaka zinafaa kufuatiliwa kabla ya kuwahamisha wakazi au kuwapa makazi mbadala.
Zile ardhi ambazo zimetajwa tutawaita katika bunge la Senate waje wajieleze kuhusiana na yale madai ambayo yamezungumzwa hapa leo na wale walalamishi. Kama tunavyojua mambo ya ardhi ni mambo ya very emotive na yanatoa hisia kali. Kwa hivyo ndio tukasema kama bunge la Senate na kamati ya ardhi na mazingira pamoja na mali ya asili tuje hapa on the ground kuwasikiza wananchi hapa hapa. Ushaona? Kwa hivyo mbali na kusikiza hizo petition tumeweza kupata pia masuala kadhaa ambayo yako hai hapa. Kwa mfano kuna order ya eviction ambayo imetolewa na shirika la Kenya Pipeline kule sehemu za Chaani katika Changamwe constituency. Juzi tulimwambia county commissioner kwamba hakuna eviction ambayo itafanyika mpaka wale wananchi ambao wanaondolewa wapewe mahali mbadala ambapo watakwenda kuishi.
Seneti na sisi maseneta kama watu waliochaguliwa na wananchi ili tuwashughulikie, tumesikiliza masuala hayo, na nataka niseme kwamba nimefurahi kwamba National Land Commission wametoa ahadi kwamba chini ya miezi 7 kabla ya makamishna walioko kutoka watakuwa wamesuluhisha matatizo haya.